Vibaya na kwani wewe ndio Utatuongelesha vibaya.
Siwataki Tokeni muende.
Ah, we, msipigane. Wekea madhe sasa. Shosho, nataka nikusaidie, naona kama unaumia sana.
Naumia sana.
Naona kama unaumia sana lakini sasa niko hapa juu yako.
Ukiwa na mjukuu wako na sisi tuko hapa, kila kitu itakuwa sawa.
Kama uko hapa usijali. Sawa.
Nimeumia. Kwanza hii mguu sijui ilifanywa nini na hawa watu.
Sawa, nitakusaidia.
Sijui nilifika huko hata sielewi ni wapi tuko.
Daktari, kwanza nataka unisaidie. Ndio atueleze
Unajua nikishamsaidia ndio ataongea, atatuambia nini imekuwaje, ni nini. Sasa mimi nitakusaidia kwanza hii mguu.
Asante.
Ni uchungu sana.
Iko na uchungu hii mguu mtoto wangu.
Ni kama venye walikuwa wanamleta walimuumiza.
Ni kama waliniangusha sababu sielewi nilifika huko namna gani.
Juu huyu shosho ni mzito.
Sijui nilifika huko aje. Hata sijui ni wapi niko mimi.
Sawa, nitakusaidia.
Kila kitu itakuwa sawa.
Sielewi tuko wapi.
Nitakusaidia shosho.
Nisaidie mtoto wangu.
Sawa, nitakusaidia.
Nisaidie, nimeteseka sana.
Nitakusaidia.
Nimeteseka. Nimeteseka na watoto hawana huruma.
Juu niliona airport alikuwa anatembea vizuri.
Nitakusaidia. Hizi ni maneno nzuri za uchawi ndio ziko hapa. Sawa.
Uchawi.
Hizi ni za uchawi. Hizi ni vitu za uchawi.
Oi, watoto wangu waliharibika wakafika hivyo. Wanaenda kwa watu wa dunia.
Ni marafiki zako. Ni marafiki zako. Marafiki zako. Sawa.
Walishikania na hao watoto wangu sababu hata hao watoto sijawaona.
Juu watoto wake ndo walimwangika airport.
Sijawaona na ni wao walikuja airport.
Sawa.
Shosho, bado wewe ni mgonjwa,
Hakuna.
Sasa
nyamaza.
Niko na hasira na hao watoto,
utasema hivi.
Usikuwe na hasira aki.
sijui kama nitawasamehea, sitawasamehea.
Si niko hapa,
Wewe tu ndio
Sawa, sawa, sawa.
si nimekutafuta.
nimebaki naye mtoto wangu.
Pole, pole.
Sawa, toto utakuwa tu sawa.
Asante Mungu akubariki. Bila wewe sijui
Utakuwa tu sawa.
Amen, amen,
Utakuwa tu sawa.
ningeenda wapi, sijui ningekuwa wanani.
amen.
Utakuwa tu sawa.
Mungu akubariki mtoto wangu.
Sasa utasema hivi, kutoka leo maneno ya uchawi kuache. Sawa? Utasema hivyo mara 7. Sema hivyo mara 7. Anza kusema
Kutoka leo
maneno ya uchawi kuache.
maneno ya uchawi ikuache.
Asante.
Kutoka leo maneno ya uchawi ikuache.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen.
Hey. Nasikia hiyo mguu inanyooka.
Nanyoka.
Pole pole.
Ah, Mungu akubariki.
Hebu amuka.
Hebu jaribu kuamka shosho.
Mwache amke peke yake.
Mwache tu, mwache tu, mwache tu.
Hey, sio vile ilikuwa.
Hebu tembea uone kama imekuwa imepona.
Ah.
Hebu tembea kidogo.
Hii Mungu inaanza kukua. Mungu akubariki.
Umekuwa sawa?
Ai, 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 ai. Hii ni kazi ya Mungu.
Hebu geuka hivi.
Hii ni kazi ya Mungu. Kama sio Mungu haiwezekani.
Amen.
Asante, Mungu awabariki watoto yangu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kweli mtoto wangu uliniambia hutaniacha.
Na mali yako utapata.
Mali utapata.
Asante, hata mali yangu nimeamini itarudi.
Mali itakuwa ni sawa.
Itarudi yote. Itarudi yote.
Sasa shosh, kuna kitu nataka uniambie, nataka nikusaidie.
Hey,
Juu ninaona kama uko na shida sana.
nisaidie mtoto wangu sana.
Ninaona kama wenye wamekuzungusha wote ni wachawi wote.
Wachawi.
Wote.
Mungu wangu.
Nataka ueleze kwanza daktari venye mlienda majuu ukapata nafasi ukaenda majuu ukafanya kazi ukaacha watoto wako wakisimamia and all that.
Sasa nataka unielezee venye ilikuwa.
Nataka ueleze daktari ajue.
Juu mimi najua kila kitu, lakini napenda wewe unielezee kutoka kwa moyo wako.
Daktari, ni
Asante.
Juu nimeona niondoke tu nikae kidogo.
kuondokee ukae.
Asante daktari.
Yes, nataka sasa unielezee juu vile ambaye ninaona vile mambo imekuwa sasa ungenielezea.
Sasa mimi nilitoka hapa nchi yetu ya Kenya nikaenda ng'ambo.
Yes.
Nimetafuta pesa na nimetafuta mali na nikaacha watoto yangu hapa. Niko na wasichana wawili wenye walikuwa wanafikiria watanikujia airport nikiwa maiti. Niko na baba ya hawa naye aliingia ulevi, sijui ni nini ilimshika, hajui hata kutunza mali yenye niliacha huko.
Hiyo ni uchawi.
Watoto wao wasichana na wao mali ni kukula kukula kuharibu. Nimefanya kazi miaka mingi sana sababu ya hawa watoto wangu. Nikatafuta pesa mingi. Banki niko na pesa, nimenunua mashamba, nimejenga maploti yenye sijuagi ni nani anakula na ni nani hakuli.
Nyumba umejenga
Sasa hiyo pesa zako ziko kwa saizi uko nazo?
Pesa sikosi, lakini mali
na nyumba iko.
Nyumba iko.
nyumba sijui. Ni kama watoto wameuza kila kitu.
Hizi mali ambayo unanihesabia. Unasema uko na nyumba, uko na maploti, uko na magari.
Niko na maploti.
Sababu nilikuwa natumia watoto pesa. Na watumia watunze pesa, wanunue ploti wajenge, sababu ni mali yao nilikuwa nawatengenezea. Nimekaa huko miaka mingi sana.
Na hizi vitu zako vile ulirudi, ulisema ulirudi jana.
Nilirudi jana.
Na ushapelekwa kuona hizo vitu zako ama kuna kitu yoyote umeshuhudia?
Sijapelekwa, hakuna kitu nimeshuhudia, hakuna kitu nimeona. Sababu kutoka airport tukaenda kwa rafiki yangu kulala. Mimi kutoka saa hiyo mpaka saa hii ni nyinyi ninaona kwenye hata hapa sielewi ni wapi.
Msichana wako venye nilimpea namba alinipigia akaniambia shosho yangu hapatikani. Na tulikuwa tupatane leo.
Sijui nilifika huko aje. Kwa hivyo sijaonyeshwa hiyo mali yangu. Ile kitu najua ni ile benki mimi nimeweka pesa. Ile nilikuwa nawatumia waweke, sijui kama walikula yote, sijui kama wameweka, sijui kama wamejenga hizo nyumba, lakini walikuwa wananiambia mami,
Na hata jui hata maploti kama
Na kuna kitu yenye hata Rizy P atastuka, hata wewe atastuka.
tunajenga maploti.
Unajua hiyo pesa ambayo unasema ulitransfer zote jana?
Na nani?
Wewe ndio ulitransfer wewe peke yako.
Mimi sijui.
Ehe. Ndio nakwambia pesa yenyewe.
Hey.
wamemwibia pesa.
Alitransfer jana zote.
Venye ulisema walikuwa wamemwekea madam.
Wamechukua yote.
Hebu confirm uone.
Oi Mungu wangu, kwani ni kuniua wanataka kuniua hao watoto?
Usilie.
Usilie, usilie. Kama niko hapa usilie,
Kwani hao ni watoto wa aina gani?
Ona shosho.
usilie.
Oh, hiyo pesa yote wamechukua.
Ona shosho.
Shush.
Ona.
Hebu leta mkono yako, hebu leta mkono yako.
Unaona heri we ni mzima.
Leta tu mkono.
Wangekuwa mimi hadi nashukuru.
Shetani ashindwe.
Pesa bado hawajatumia. Juu walitoa saa 6
Mchana jana usiku.
usiku. Sasa bado hawajatumia pesa.
Wapi?
Kama niko hapa kila kitu utapata. Ndio maana niko hapa.
Asante Mungu.
Amen.
Asante Mungu.
Amen.
Na pesa wewe ndio ulipeana, wewe ndio ulisign.
Ndio nasemaga Mungu ndiye Mungu.
Wewe ndio ulituma pesa. Walienda kwa bank.
Nikiwa wapi na mimi sijawaandikia pahali.
Sasa unajua vile ulifika hapa? Unajua?
Sijui. Sijui hata ninajiona kwenye hata pahali sijui ni wapi.
Sasa hiyo ni dawa. Nakwambia hii boma penye uko hapa kuna mganga kwa hii boma.
Eh?
Kuna mganga kwa hii boma.
Hey, Mungu wangu.
So walimleta kama hajielewi.
Mganga.
Hakuwa anajielewa.
Ule wa kuroga.
Shetani ashindwe.
Oi.
Hata usilie.
Na wewe ulikuwa faa umaliziwe saa 6, saa 6 mchana.
Waniue.
Wewe ulikuwa unafaa ukufe saa 6 mchana.
Niache mtoto wangu akiwa na nani mwenye ananichungaga.
Sasa wewe walijua wewe saa 6 ilikuwa nafaa maneno yake kwa imeisha.
Leo.
Leo saa 6.
Hii mchana hii.
Mchana ya leo.
Oi Mungu wangu, asante Jehova, umetuma malaika wako.
Sasa walingoja tufike tu saa 6 waanze kupiga nduru yako. Na juu kwa bahati ya Mungu, baya juu Mungu bado anakupenda.
Asante. Asante Mungu.
Na pesa kitu imekusaidia sana. Msichana wako alichukua namba ya Rizy P, na Rizy P kama tuko na yeye tunasaidianga watu.
Asante.
Sasa ukishafika kwa mkono wa Rizy P, tunasaidia wewe.
Amen. Aliniambia atanisaidia mpaka mali yangu yote itarudi.
Na hatukuwa tunajuana, imagine daktari.
Aliniambia atanisaidia.
Nilimuona tu vile wasichana wake walimfanyia airport. Nikamwambia nitakusupport. Alilia mpaka nikasikia uchungu wa mama. Nilisikia, niliona ni mama yangu.
Lakini usaidizi ushafika.
Amen.
Usaidizi ushafika na hizo vitu zako zote zitarudi.
Asante Mungu. Asante.
Juu unajua kila kitu zako walishagawana.
Asante.
Vitu zilishagawana zote. Shamba waligawana, magari waligawana, kila kitu.
Kila kitu. Lakini sitarudi.
Na utazipata zote.
Zote afadhali nisaidie wenye hawajiwezi kuliko ikuliwe na hawa watoto. Afadhali hiyo nikirudia hiyo pesa yangu yote nisaidie wenye hawajiwezi.
Amen, amen, amen.
Badala ya kusaidia watoto hawana heshima. Nimewalea kama watoto, nimewalea vizuri.
Unajua hata huyu mtoto wako ashajaribu mambo yako sana.
Lakini huyu mtoto hajawahi kuniacha.
Unajua mtoto wako ashaenda hata kwa mganga. Unajua hiyo?
Ndiye akusaidie.
Akusaidie.
Ndiye akusaidie.
Usimchukie.
Sikumchukia.
Si kitu mbaya.
Ni kuona venye amefanya kazi mingi.
Sio kitu mbaya.
Amezurura.
Pole pole mtoto wangu.
Mtoto wako amefanya hata kafara, karibu afanye makafara za kuua.
Pole mtoto wangu.
Ndiye akusaidie.
Ndiye akusaidie, juu alikuwa anakupenda.
Asante mtoto wangu.
Shosh, mimi si ati kwa ubaya.
Mungu akubariki.
Mimi nilikuwa nataka tu ukuwe mzuri.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ndio maana nimejua ulishanikanya nisiende.
Lakini uende njia za watu wa Mungu sasa. Si
Amen.
Najua.
umeona watu wa Mungu ya mwisho
Mungu anasaidia.
Amen.
ndiye ametufikisha hapa.
Yeah.
Hata watu wa kuombea ndio hizo vitu zikufuata.
Ndio maana nakuambia mimi nilienda
Yes, zikufuate.
Sitakufuata, nimekubariki, sitakufuata vitu mbaya.
huko.
Amen.
Amen, amen, amen.
Sababu ulikuwa unafanya kulingana na nguvu yako pahali imefika.
Akusaidie. Yes. Sasa wewe pia Tutakusaidia, tutarudisha mali. Unaona? Na pia sasa tunataka kujua ni mwenye
Uzuri ushasaidiwa mguu, hiyo ndio kitu ya maana.
Nilikuwa nasikia kama niliangushiwa chuma, ilikuwa na uchungu, nimelala na uchungu mwingi sana.
Lakini saa hii uko sawa.
Sasa usijali. Sasa tunataka kwenda step by step. Tunataka kujua ni nani walikuleta hapa, ni nani kuunda hii deal. Na mimi nazijua. Mimi najua everything. Najua kila plan.
Asante.
Mimi ndio nimeleta watu hapa.
Lakini hauui. Daktari, umemwelewa?
Mimi siui watu.
Usiue.
Mimi siui watu.
Damu ya binadamu tusiulizwe na mtu.
Ni mbaya. Yes, mimi siui watu. Na ndio bado najaribu kuambia
Kazi yake ni kuhakikisha kila mtu mwenye amenyang'anywa mali, ndoa zimeharibika, vitu kama hizo.
yes, amepata.
Na mali yangu irudishwe yote.
Anakusaidia.
Unaona? Sasa shosh, nataka kujua oh, hata already.
Na watu wanafanya nini hapa?
Ni nani wewe?
Hey, already ndio huyu unaona ashafika.
Hawa ni kina nani?
Na wewe ni nani?
Hawa ni kina nani?
Huyu ndiye alinileta huko.
Nawauliza nyinyi ni kina nani?
Wewe. Hiyo ni swali gani natuuliza?
Wewe ni nani? Wewe ndio umeleta mimi huko.
Hiyo ni swali gani?
Nauliza nyinyi ni kina nani?
Wewe ni nani?
Hiyo ni swali gani?
Mimi ni mtoto wa hapa. Nilikuwa nimeenda kutafuta chakula.
Na mimi unanijua?
Sasa ni wewe ulichukua shosho yangu, si ndio?
Nawauliza nyinyi ni kina nani?
Na hii bagi ni nini?
Ni hizi,
Mtoke hapa.
Hii nini umebeba?
hii ni bag ni.
Mtoke hapa.
Daktari, what is inside?
Sitaki maswali mingi, mtoke hapa.
Wewe ndiye ulileta mimi hapa.
Utatuongelesha vibaya.
Mtoke hapa, mtoke hapa.
Alienda shopping.
Siwataki kwetu,
Utatuongelesha vibaya.
Alienda shopping.
siwataki nyumbani.
Ona,
Wewe ni
Shopping na hii, no, don't try.
Msipigane, msipigane, msipigane.
Usijaribu. Usijaribu.
Haya, mtoke.
mimi utaniletea mdomo.
Kwani huyu ni nani?
Msipigane.
Mtoke, nimesema mtoke.
Umesikia?
Tumekujia shosho yetu
Kitu tumekuja
Tuende wapi?
tuende.
Tuende wapi?
Aya, hapana,
sawa, sawa.
Unataka tuende?
siwataki kwetu, siwataki.
Sawa, fanya hivi. Ona, ona.
Wewe ndio ulileta shosho yangu hapa?
Tumekujia shosho.
Tunataka kujua.
Siwataki, mimi
Ni wewe?
Tumekujia shosho yetu tuondoke.
siwataki.
Sawa?
Ni nini kimewaleta hapa?
Wewe ni nani?
Tumekujia huyu.
Wewe utatuletea kichwa, umesikia?
Wewe kuja, wewe ndio umenifanyia
Mtoke muende, mtoke
Utatuletea kichwa,
hivyo.
muende,
umesikia?
Kuja hapa.
siwataki hapa.
Shosh, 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 shosh.
Kuja uniambie wewe ni nani?
Mnakaa hapa kama nani?
Nyamaza tu. Wewe, nataka nikuulize swali.
Tulia, tulia.
Nani leta huyu shosho hapa?
Hakuna mwenye ataguza shosho.
Mimi hata sijui.
Nani leta huyu shosho hapa?
Na si umeenda kutafuta chakula mkule na yeye ama?
Sijui hadi. Mimi niko na wazazi wangu hapa.
Wako wapi?
Wapi?
Wametoka wameenda kutembea huku, sijui wameenda wapi, ndo nafika saa hii.
Oh.
Sasa unataka kuniambia nani
Oh, umefika.
Nani alimleta?
leta huyu shosho hapa?
Mimi hata sijui. Ndo nashangaa mbona hii group imekaa hapa?
Na niko hapa na njia gani?
Tumekuja
Na mimi
Mimi natoka huko.
huyu.
ninafaa kuwa huko kwako.
Just imagine nimeenda kutafuta chakula kuletea wazazi wangu, unapata mmekaa hapa. Mnafanya nini exactly?
Na hii ni gani hii sasa
Na hii
Wacha kuniuliza maswali mingi.
nakuuliza? Hey, daktari.
Ai, hapana, hebu achana na bagi yangu.
Huyu si mtu mzuri.
Daktari.
Hii ndio unaona penye tuko.
Kama huu ndio mchawi.
Daktari ni nani?
Huyu ndio babake.
Hao ndo wazazi wangu. Sasa mniambie ni nini mnafanya hapa nyinyi?
Kuja, kuja. Kujeni tu, kujeni tu.
Wewe peleka mdomo huko.
Biu.
Mumekaa hapa kama kina nani?
Peleka mdomo.
Jaduong, jaduong.
Ndio.
Uko mzuri? Sawa sawa. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa.
Jesus Christ. Sasa
Mzee, uko vizuri?
Niko vizuri.
Oh, uko vizuri sana.
hapa ni kwa nani?
Hapo. Hapa ni kwangu kwa Silas.
Oh, hapa ni boma yako.
Yes.
Oh, nimeona hapa ni boma yako. Nimeona huyu ni msichana wako mkubwa, nimeona ako hapa na mtoto wako mdogo. Yes, na kitu imetuleta hapa, tulikujia huyu shosho na tumeshampata.
Ndio.
Alikuja hapa siku gani?
Ilikuwa on Saturday.
Oh. Ndio alikuja hapa. Oh, alikuja saa ngapi?
Ilikuwa saa 10.
Alikuja saa 10. Na sawa tunatoka.
Muharakishe mtoke.
Na alikuja na wakina nani?
Unaongelesha nani hivyo?
Muharakishe mtoke. Ni nini
Sawa, tutatoka.
Wewe msichana unajua una
mnafanya hapa exactly?
Sawa.
adabu wewe.
Mzee alikuja na wakina nani?
Nitakupiga.
Ni nini mnafanya hapa?
Ilikuwa wewe
Peleka, hebu peleka kelele huko mbali wewe.
Muharakishe mtoke. Mtoke, mtuachie boma yetu. Ni nini?
Sawa, tunawachia boma yetu. Wewe nataka mzee ule
Shosho uliona hawa?
Mzee, mimi nilikuja kwako.
au kuja hapa.
Nilifika aje ndio nikue hapa na unasema ni kwako?
Si ni leo ndio umeingia.
Na ndio nifike nikue nimelala huko. Ni nani alinileta hapa?
Alikuwa amelala kwa hiyo nyumba yako.
Nani ameleta mimi hapa?
Imekuaje?
Msichana wako.
Hapana. Msichana yako mgani?
Daktari anaweza kaa hapa.
We katu, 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 katu.
Nauliza swali. Msichana wake ndiye alimleta hapa usiku.
Mgani?
Sio usiku, asubuhi leo hii.
Acha niite watu wawatoe hapa. Juu nyinyi si hamuogopi.
Saa 9.
Sisi hatuwezi ogopa, ndio maana tuko hapa.
Ebu acha mdomo, si hamuogopi.
Mimi hatuwezi ogopa, ndio maana tuko hapa.
Hey, sasa nataka kuwaletea mtu saa hii.
Nimekuuliza ndio wewe mlete.
Anataka kuwatoa saa hii.
Sawa, mlete. Na nishajua vizuri mwenye nataka kuleta na mwenye
Naona ni kama
Na wewe si mtu ama
alikuwa anakuleta.
hamuogopi.
ni huyu alinileta hapa huyu?
Mimi sikujui.
Wacha ita.
Excuse me, sikujui.
Ita huyo mtu mwenye unasema wewe muite.
Mtoke hapa muondoke.
Wewe muite na utajua mbona
Mtaondoka.
Na hii amebeba ni nini
tuko hapa.
Ulete huo mtu unaenda
mzee?
Mtaondoka.
Hii
kuleta.
Eta huyo mwenye
Tuende umlete.
ameokota pale.
alileta mimi hapa, aniambia alinileta hapa
Achana na maisha yangu msichana. Achana na maisha yangu.
Sawa,
nifanye nini?
Enda
tutaona.
Aliokota pale.
Pale pale pale.
ulete huo
Achana na Maisha yangu.
Bagi yetu hapa.
Kwani tumekushika?
Mwachane na maisha yetu.
Ya kupiga shopping. Hii ni ya kupiga shopping. Sasa
Hata una adabu, babako anaongea na unaongea. Wewe ni nani?
Mbona mnasumbua babangu?
Ah, sasa
Mbona mnasumbua wazazi wangu?
Siwache babako aongee.
Yes.
Wewe ni nani?
Wewe sasa wewe enda umlete.
Mnasumbua.
Si umesema?
Nipe hiyo, nipe hiyo.
Wewe enda tu umlete huyu mwenye unasema, uende umlete akuje hapa. Sawa?
Wacha nivae hii hapa ndio watu wasikike. Sasa kitu
Mzee, kitu hapa, huyu mama tumepata kama kuna wenye walikidnap yeye wakamleta hapa kwako.
Ulijua alikuwa amekidnapiwa?